Hiki hapa ni kikosi cha taifa kilichoitwa, na pia tutapata wasaa wa kuweza kuzungumzia kuhusiana na issue ya Dickson Job, ambaye Dickson Job ndiye beki bora zaidi ndani ya ligi kuu kwa NBC kwa msimu huu akiwa na timu yake ya wananchi Young Africans. Bana, nyota huyu amekuwa muhimili mkubwa kwenye kikosi cha Yanga akisuka ule ukuta imara sambamba na Ibrahim Bacca pamoja na Nondo Mwamnyeto, hao wote akiwa ni wazawa wa Tanzania. Bana, Job ana ubora mkubwa sana na ni hatari sana anapokuwa katika mipango ya kuweza kuzuia au kuanzisha mashambulizi, na amekuwa ni mchezaji mwenye faida sana. Sasa mchezaji huyu bana hajaitwa kwenye kikosi chake cha timu ya taifa, ambapo kikosi hicho cha timu ya taifa kilichoitwa hiki hapa. Kikosi hicho kwa upande wa magolikipa yupo Ali Salim kutoka Simba, Abu Twalibu Msheli kutoka Yanga, Kwesi Kawawa, Yona Godfrey kutoka Tanzania Prison, pamoja na kwa upande huo wa magolikipa. Upande wa mabeki walioitwa kwenye kikosi cha taifa cha Taifa Stars ambacho kipo kwenye kujiandaa na michezo ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia. Kwa upande wa mabeki yupo Haji Mnoga, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Nickson Kibabage, Mohamed Hussein, Zimbwe Junior huyu, alafu Lameck Lawi, Israel Mwenda, Mkli Isa kutoka Ihefu, Lusajo Mwaikenda, alafu kuna Pascal Msindo, alafu then na Sanaeli Chilambo. Hawa ni upande wa mabeki. Upande wa viungo sasa kuna Novatus Dismas huyu kutoka Shakhtar Donetsk huko Ukraine, alafu kuna Yusufu Kagoma kutoka Singida Fountain Gate, kuna Morris Mikaeli, kuna Himid Mao, Faisal Salum Azam FC, Mudathir Yahya, alafu kuna Yahya Zaidi kutoka Azam FC, alafu kuna Abel Joshua kutoka TDS TFF Academy hii hapa. Alafu upande wa washambuliaji waliochaguliwa ni Edwin Balua kutoka Simba, Simon Msuva, alafu kuna Kibu Dennis, kuna Cyprian Kachwele kutoka White Camps FC huko Marekani, kuna Benny Stark, alafu kuna Charles M'Mombwa, alafu kuna Waziri Junior kutoka MC, alafu kuna Ibrahim Hamadi kutoka klabu ya Zimamoto, alafu kuna Kevin John kutoka Genk huko Ubelgiji. Mwingine ni Abdul Sulemani, alafu ni Clement Mzize. Bwana, issue ya Dickson Job kutoitwa ndani ya timu ya taifa imekuwa gumzo sana mtandaoni, ambapo maoni ya wengi wachambuzi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na issue yake kuitwa ndani ya klabu ya kikosi cha taifa kwamba hahitajika aweze kuitwa. Lakini kwa upande wangu mimi naona kwamba kikosi kipo vizuri sana kuhusiana na kutoitwa kwake. Sio kwamba sababu kubwa ya kusababisha kwamba kikosi kisiweze kufika mbali, kwa sababu katika mipango ya TFF wamekuwa wakiangalia uhitaji wa timu pamoja na namna fulani hivi ambapo kwa sababu kuitwa kwa wachezaji wote haimaanishi kwamba wanacheza, na huenda angeitwa lakini asingecheza. Kitu kinachowauma sana watu ni kutoitwa kwake, ndio wanacholaumu. Issue sio kucheza, huenda angeitwa lakini asicheze, lakini issue ni kutoitwa kwake, ambapo kutoitwa kwake sasa hapa mijadala mingi imefufuka kwamba je, kwa nini hajaitwa? Kiwango chake ni kibovu au kiwango chake kipo vipi? Huku kumbuka ikiwa ni moja kati ya mabeki bora kabisa ambaye tuzo za beki bora mzawa basi zinaenda kwake moja kwa moja, akiwa ni moja kati ya mabeki wazuri sana. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Bana, mijadala imekuwa mingi sana na hili tulianzishe, nataka tuweze kuzungumza pia na mashabiki waweze kuzungumza mambo mengi sana. Hem, toa comment yako hapo, alafu then tutazirejea kuzipitia hizo comment kuhusiana na Dickson Job. Wewe unaonaje kuhusiana na yeye kutoitwa ndani ya kikosi kinachoelekea kufuzu michuano ya kombe la dunia, na ambapo game itakuwepo dhidi ya Zambia huko. Lakini pia wamesema wachezaji wa Young Africans na Azam FC watajiunga baada ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Huku kumbuka kocha akiwa ni Hemedi Suleimani.